Mheshimiwa Naibu Katibu Mkuu Julius Mtatiro, karibu umkaribishe, toe maelezo na kumkaribisha Mheshimiwa Katibu Mkuu. Makofi kwa Mheshimiwa Naibu Katibu.
Makamu Mwenyekiti Taifa, Katibu Mkuu, wakurugenzi wa kitaifa na wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, waheshimiwa wageni wote waalikwa, asalamu alaykum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kazi yangu kubwa hapa ni kufanya utambulisho wa jumla maalum, na kwa sababu mwenyekiti hakuna muda wa kutosha sana, baadaye nitakapomleta katibu mkuu wa chama chetu atakuja kutoa fursa kwa baadhi ya wageni waalikwa, kuwawakilisha wageni wengine na kutoa neno la msingi ama neno la shukrani. Kwa hiyo kazi yangu kubwa hapa ni kufanya utambulisho wa jumla. Lakini kabla sijaanza utambulisho, nataka kujua kama nyinyi mnataka mbili ama tatu. Mbili ama tatu? Wanaotaka tatu waweke mikono juu. Haki sawa kwa nani? Mgeni wa kwanza mashuhuri ambaye nitamtambulisha mahali hapa, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kumtambulisha kwenu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo ambaye pia ni kiongozi wa kambi rasmi ya upinzani bungeni, lakini pia ni mwenyekiti mwenza wa UKAWA, Mheshimiwa Freeman Mbowe, naomba usimame na kupunga mkono. Naomba pia Mheshimiwa Mwenyekiti nitumie fursa hii kumtambulisha mgeni mwingine, Mheshimiwa huyo anamwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa. Kwa sababu rais hajafika, makamu mwenyekiti ndiyo mwenye majukumu hayo mazito na amekuwa akiyafanya. Kwa hiyo nimtambulishe mzee wetu Mheshimiwa Philip Mangula, makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Mheshimiwa Philip Mangula. Mheshimiwa mwenyekiti, katika level hiyo hiyo, hawa ni watani wetu, karibu sana mtani. Katika level hiyo, Mheshimiwa mwenyekiti, naomba nimsimamishe mwenyekiti wa chama cha Alliance for Democratic Change ADC, Mheshimiwa sana Saidi Miraji, naomba na ujumbe wake asimame mahali popote pale, ni kule. Namuona ana ujumbe pale mzito, nimemuona Mheshimiwa Shoka, nimemuona Mheshimiwa Constantine, wote wakubwa wako kwenye ile kona. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendeleza utambulisho kwa baadhi tu ya wageni ambao wamekwisha kufika, naomba sasa nimsimamishe makamu mwenyekiti taifa wa chama cha NCCR Mageuzi. Tafadhali makamu mwenyekiti, mama yetu, nitumie fursa hiyo pia kumsimamisha kwenu mgeni mwingine mashuhuri ambaye ni katibu mkuu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia ni katibu wa UKAWA nje, maana pana UKAWA nje na UKAWA ndani. Mimi niko kule ndani, UKAWA ndani, yeye ni katibu wa UKAWA nje. Mheshimiwa Dr. Wilbrod Slaa, tafadhali simama wapungie wageni mkono. Naomba moja kwa moja nihamie kwa mheshimiwa mwingine mkubwa ambaye pia anafanya kazi nzuri, katibu mkuu wa chama cha NCCR Mageuzi, Mheshimiwa sana Mosena Nyambabe, wale waliofukuzwa vyuo vikuu enzi zile.
Mheshimiwa Mosena Nyambari. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nitumie fursa hii kwa upande wa wawakilishi wa vyama ambao wamekwisha fanya registration, orodha niliyokuwa nayo ni hiyo. Kama pana wengine wameendelea kuja, tutaweza kujulishwa. Karibuni sana. Nihamie katika wawakilishi wa nchi mbalimbali. Wawakilishi wa nchi mbalimbali ambao wametoa uwakilishi mkubwa, mabalozi na wawakilishi wengine ambao wameahidi wako njiani wanakuja, wakifika watatambulishwa. Lakini kwa sasa nianze kumtambulisha balozi wa Ubelgiji nchini Tanzania, Mheshimiwa Dinat Roni. Shukrani sana. Lakini pia nitumie fursa hiyo kumtambulisha mwakilishi wa balozi wa India nchini Tanzania ambaye yeye ni second secretary, anaitwa Mrs. Deepa Semka. Mrs. Deepa, kwa bahati mbaya naambiwa wamekuwa na dharura, wako nje hapo, lakini najua salamu zao zitakuwa zimekwisha kufika. Mheshimiwa Mwenyekiti, nihamie katika kundi lingine muhimu la taasisi za kimataifa ambazo zimekwisha fika, ambazo zinatoa ushirikiano mkubwa sana kwa Chama cha Wananchi CUF katika masuala mbalimbali ya kuendeleza ujengaji wa uwezo wa wananchi, wanachama na kadhalika. Pana shirika kubwa la FNF, Friedrich Naumann Foundation, ambalo najua tuna mwakilishi Dada Veni Swai, naomba usimame wapungie mikono. FNF wamekuwa wakishirikiana na chama chetu katika masuala mengi ikiwemo masuala ya ujengaji wa uwezo, semina mbalimbali za kujengea viongozi uwezo. Dada Veni, tunakukaribisha sana katika mkutano mkuu wetu wa taifa. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba pia niwasimamishe wawakilishi wa wadau wengine wakubwa wa demokrasia Tanzania, Jukwaa la Katiba, ambapo naomba nimsimamishe Dada Diana Kidala. Dada Diana, popote pale uliposimame, karibu sana. Lakini pia kwa Jukwaa la Katiba pia nimuombe ndugu yetu Hebron Mwakagenda kutoka Jukwaa la Katiba pia awasalimie. Pana taasisi kubwa ambayo kwa wale wasiofahamu inatengeneza platform ya vyama vyenye wabunge katika Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Taasisi hiyo inaitwa TCD. Kwa Kiingereza kirefu chake Tanzania Center for Democracy. Tafsiri yake kwa Kiswahili, Taasisi ya Demokrasia Tanzania. Vyama vyenye wabunge wana taasisi yao. Naomba sasa nimsimamishe kwa sasa mwakilishi wa taasisi hiyo, mkurugenzi mtendaji wa TCD, Dr. Loya. Dr. Loya, naomba upunge mkono tafadhali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika pia kuendeleza protokali hizi, naomba pia nimkaribishe sana mwakilishi wa msajili wa vyama vya siasa Tanzania, jaji wetu, lakini kwa bahati mbaya hajafika na amemtuma mwakilishi ambaye nadhani ni Mheshimiwa Sisti, ambaye ni msajili msaidizi wa vyama vya siasa. Mheshimiwa Sisti, naomba usimame na kupunga mkono.
Hawa ndio wakubwa, wanaweza wakafuta vyama vyovyote, lakini hawawezi kufuta kwa sababu vyama vyenyewe pia viko ngangari kinoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kumalizia malizia utambulisho, tuna wageni muhimu sana pia wako hapa. Wengine nimeambiwa wako njiani wanakuja, lakini hawa waliofika pia vema kabisa wangeweza kusimama na kutusalimia. Pana watu wanaotutunzia pia viongozi wetu. Tuna viongozi wanaume, kwa hiyo tuna mama zetu. Hiyo mnapenda ama huo utambulisho turuke? Hiyo ni lazima. Kwa hiyo mwenyekiti, kwa wale ambao wamekwisha fika, naomba sasa pia nimsimamishe mama yetu, Mama Awena. Mama Awena yeye ndo anamfanya katibu mkuu hapa Maalim Seif anazidi kupasua anga. Karibu sana mama, na kazi ya kina mama inatambuliwa katika nchi yetu. Lakini pia naomba kama Mama Joha amekwisha fika, Mama Joha tafadhali sana naomba usimame. Asante sana. Hao wanamfanya pia mzee wetu pale Machano ya anafahamu aweze kuendelea kunawiri na kufanya vizuri sana katika ngazi ya kisiasa. Kwa ujumla pia niwaombe kama pana wake wengine wa viongozi, kwa sababu sijapewa hapa vizuri katika majina, niweze kuwasimamisha viongozi wakuu. Asante. Philip ananiambia pale imetosha. Mwenyekiti, makundi mawili ya mwisho ya kumalizia. Ninajua pana waasisi wa chama wako hapa. Kwa hiyo kabla mjapiga matarumbeta mpaka wasimame. Waasisi wa chama kutoka Tanzania bara, kwa sababu chama hiki kina misingi mizito. Waasisi wa chama kutoka Tanzania bara popote pale walipo wasimame. Kwanza matarumbeta bado. Haya matarumbeta muwape sasa na mpunge. Shukrani sana. Lakini pia niwasimamishe wenzetu waasisi wa chama kutoka upande wa Tanzania Zanzibar. Wakishasimama ndio mtapiga matarumbeta alafu watapunga. Waheshimiwa wazee wetu, tafadhali msimame kutoka Zanzibar. Na kwa kumalizia, najua wazee wetu wamefanya kazi kubwa, lakini pana kamati nzito, kamati nzito kabisa ya maridhiano. Kamati nzito kabisa ya maridhiano. Ina watu kadhaa, lakini ina kichwa pia. Mzee wetu sana, kwa heshima na taadhima, mzee wetu Hassan Nassor Moyo, naomba usimame. Mzee Moyo, tunakukaribisha sana katika mkutano wetu. Tunatambua mchango wako mkubwa kabisa katika demokrasia na kuendeleza siasa katika nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa noti ya mwisho nitumie fursa hii. Pana watu ni mafreelancer. Ukifanya vizuri leo wanakusifia, ukifanya vibaya kesho wanakulima. Wanaitwa vyombo vya habari. Pana wakati hatuwapendi, unaweza ukaamka asubuhi vichwa vya habari vya magazeti vinakuchanganya hata kula huli. Lakini pia pana siku unashekelea, lakini ni kazi yao na wana mchango mkubwa sana. Imefikia wakati wanaonekana ni muhimili wa nne wa dola, na kwa kweli ni muhimili wa nne wa dola ukiacha kuwa na ile serikali na bunge na mahakama.
Waheshimiwa waandishi wa habari ambao wamekwisha fika, naomba msimame mahali mlipo na mpunge mikono. Waheshimiwa waandishi wa habari. Philip, nadhani nimemaliza kazi yangu. Sasa nirejeshe kwako. Asante sana. Philip ananiambia sasa jukumu langu zito ni kumleta katibu mkuu wa chama chetu Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad ili aweze kuja hapa na kuendeleza protocol. Lakini nataka kujua ngapi haki sawa kwa nani? Sasa nimlete katibu mkuu ama kwanza akae? Nimlete Mheshimiwa Katibu Mkuu Maalim Seif Sharif Hamad na makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, karibu katika jukwaa hili uweze kuendeleza protocol za mkutano mkuu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Wasi waitaka haki, wasi waitaka haki. Ngapi? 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 Wako wanataka mbili hapa? Wapo? Haki. Mtani wetu mzee Mangula wanakafa wanakuambia wanataka tatu wao. Mheshimiwa Mwenyekiti wa Taifa wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, Mheshimiwa Makamu wa Mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Chama cha ADC Mheshimiwa Said Miraji, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Chadema Dr. Slaa, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa NCCR Mageuzi Bwana Nyanjabe, waheshimiwa wageni wetu wote mliofika, waheshimiwa wajumbe Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, waheshimiwa wajumbe wa Mkutano Mkuu wa Taifa, waheshimiwa waalikwa. Kwanza sina budi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia siku ya leo tukaweza kufika hapa kwa wingi kuja kutimiza wajibu wetu wa kikatiba. Pili, naomba niwashukuru wageni wetu ambao wameitikia mwaliko wetu, wameacha shughuli zao nyingi tu. Mheshimiwa Mbowe katoka Dodoma, kaliacha bunge, kaja kutupa heshima hii. Mheshimiwa Mangula saa 2:30 kashafika kwenye ukumbi kabisa. Na waheshimiwa wengine wote. Kwa hivyo wote hawa wametupa heshima kubwa. Lakini pia nashukuruni wajumbe kwa kuweza kufika kwa wingi kabisa kutoka mbali, na mwenyekiti atakueleza hili. Lakini kama mtendaji mkuu wa chama, naomba nichukue nafasi hii kuomba radhi kwa yale mapungufu ambayo yamejitokeza. Tumejitahidi, lakini mwanadamu hakuna aliyekamilika. Kwa hivyo tunaombeni, kama kuna usumbufu wote mmeupata wajumbe, tunaomba mtusamehe sana. Waheshimiwa wajumbe, mtakumbuka chama chetu kiliasisiwa na kupata usajili wa kwanza tarehe 22 mwezi wa 8 mwaka 1992 na tukapata usajili wa kudumu tarehe 21 Januari mwaka 1993. Tangu kipindi hicho, waheshimiwa wajumbe, katiba yetu inaeleza kila baada ya miaka 5 tufanye mkutano mkuu wa taifa. Sasa mwaka huu wa 2014, huu ni mkutano wa 6 wa kawaida wa chama chetu. Na kama nilivyosema, tumekuja kutimiza wajibu wetu wa kikatiba. Katika mkutano huu wajumbe wamepata nafasi ya kuijadili taarifa ya miaka 5 ya utendaji wa shughuli za chama kama itavyowasilishwa na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa, pamoja na taarifa ya fedha katika kipindi hicho. Lakini pia mtafanya kazi moja kubwa ya kufanya marekebisho, tena marekebisho makubwa kidogo ya katiba yetu. Na halafu kazi nyingine kubwa nzito ni kukipatia chama chetu uongozi mpya ambao utatuongoza kwa muhula miaka 5 inayokuja, kwa maana ya mwenyekiti, makamu wa mwenyekiti, katibu mkuu na Baraza Kuu la Uongozi la Taifa. Hizo ndio shughuli za siku 5 zilizoko mbele yetu. Je, sisi tulioko hapa tuna uhalali gani wa kufanya shughuli hizo? Kwa mujibu wa katiba yetu ni kwamba mkutano mkuu utakuwa halali endapo zaidi ya nusu ya wajumbe kutoka Tanzania bara na zaidi ya nusu ya wajumbe kutoka Zanzibar watahudhuria. Wajumbe wote wa mkutano mkuu wa taifa ni 739. Kwa upande wa bara wako wajumbe 404. Kwa upande wa Zanzibar kuna wajumbe 335 waliohudhuria katika kikao hichi mpaka sasa hivi, wengine bado wanakuja. Waliohudhuria kutoka bara katika wale 404 ni 323, sawa sawa na asilimia 79.8. Waliohudhuria kutoka Zanzibar katika wale 335 ni 259, sawa sawa na asilimia 77.3. Kwa maana hiyo, zaidi ya nusu kutoka Zanzibar wamehudhuria, zaidi ya nusu kutoka Tanzania bara au Tanganyika wamehudhuria. Kwa hivyo, Mheshimiwa Mwenyekiti, kikao chako hichi ni kikao halali kabisa na maamuzi yake yote yatakuwa halali kwa mujibu wa katiba yetu.
Baada ya kueleza akidi, sasa nimuombe makamu mwenyekiti achukue nafasi hii hapo hapo alipo kukaribisha ili uweze kuzungumza na wajumbe na wageni wetu katika hotuba tunayosubiri sana ya kufungua mkutano mkuu. Mheshimiwa makamu mwenyekiti, tafadhali mkaribishe mwenyekiti. Haki! Asante.
Haki. Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Katibu Mkuu, Mheshimiwa viongozi wa vyama, wasaidizi, waheshimiwa wajumbe wenzangu wa mkutano mkuu wa taifa, nimesimama mbele yenu. Kazi yangu ilikuwa moja, kumkaribisha mwenyekiti taifa kuendelea na kazi iliyotajwa na katibu mkuu. Nitaifanya kazi hiyo ndani ya muda mfupi ujao, lakini na kauli ndogo nataka kusema kama nasaha. Baada ya nasaha hiyo, tutaendelea na mkutano. Waheshimiwa wajumbe na viongozi mliokusanyika hapa na wageni wetu, mimi ni makamu mwenyekiti wa chama taifa, najulikana kwa jina la Machano Khamis Ali. Nimekuwa makamu mwenyekiti wa chama taifa kwa mihula miwili. Nilikuwa kidogo walipoambiwa waasisi wa chama wasimame, mimi sikusimama. Lakini mimi ni miongoni mwa waasisi wa chama cha CUF. Kadi yangu ya wanachama ni 006, mtu wa sita katika kuanzisha chama. Sasa nimesimama mbele yenu, kabla sijakaribisha mwenyekiti, nataka tuwe tamko linalobeba vijumbe viwili. La kwanza, tumefika wakati wa kufanya uchaguzi wa chama ndani ya chama. Ningestahili kuwa miongoni mwa aliyejaza fomu kuomba uongozi ili hapa nipate ridhaa ya viongozi wenzangu kuwa niwe makamu mwenyekiti, lakini natamka rasmi kwamba mimi sikuchukua fomu ya kuomba makamu mwenyekiti wa chama safari hii kutokana na hali yangu ya kiafya. Nyote mmeniona wakati naingia hapa katika uwanja kwamba afya yangu hairuhusu, na kwa mtu mzima kama mie kusimama mbele yenu nikaja tena upya nikaomba, nitakuwa nikifanyia vibaya chama. Sipenda hilo litokee. Nipenda chama kiende mbele kurudi nyuma, na chama ni mbio za kupokezana vijiti. Kwa hivyo mimi nimeamua kuondoka, siondoki kwenye chama, naondoka kwenye uongozi. Tanzania tuna utamaduni mbaya sana, tulio wengi. Ukiondoka kwa hiari yako au demokrasia kuweka pembeni, unaamua kwenda chama kingine. Chama cha CCM kuna mabaki wa chama cha CUF, vile kwenye chama cha CUF kuna mabaki kutoka CCM, alimradi kuna matangatanga. Hiyo sifa ni siheshimu. Mimi ni CUF na nitabakia CUF na nitakuwa miongoni mwa viongozi wa CUF kwa karibu. Wenzangu wa CUF wananipa heshima, maana pamoja na ugonjwa wangu nilijaribu kuomba mjumbe wa mkuu, wenzangu wanipa haki hiyo. Mimi hapa niko mjumbe wa mkutano huu. Nilifika mbele yao kujieleza nikiwa mgonjwa, wakaniambia pamoja na ugonjwa wako, sisi kauli yako inatosha kwenye mwendo huu wa pamoja.
Na kwa sababu vipindi viwili nishakuwepo, najua tumebaki kubwa hapa na pale bara na visiwani, na kwa ukubwa wa nchi yetu, na kuombeni rasmi nitamke mimi si mgombea nafasi ya la pili, ondoa, na nimesema katika vipindi viwili kama kiongozi wa taifa kwa ngazi ya taifa, lazima nifanye kazi kama binadamu.
Haki! Haki sawa kwa nani? Asiyopenda haki. Mkutano mkuu ngangari. Wanaume, wanawake. Kwa leo simalizii, tuna wageni rasmi hapa. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Kristo Ukawa. Salamu rasmi za Ukawa. Tukisema Ukawa unajibu tumaini letu. Ukawa, Ukawa ngapi? Ngapi? Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa chama chetu cha CUF, kwanza naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa. Tunao wageni wengi ambao tayari wameisha tambulishwa. Mheshimiwa Katibu Mkuu alitusaidia na Naibu Katibu Mkuu alitusaidia katika kazi hiyo. Lakini na mimi naomba niweze kuwatambua waheshimiwa wageni waalikwa waasisi wa chama chetu cha CUF toka Tanzania bara au Tanganyika na kutoka Zanzibar. Lakini vile vile tunao waheshimiwa wenye viti. Tunaye Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe, mwenyekiti wa Chadema. Tunaye Mheshimiwa Said Miraji ambaye ni mkurugenzi wangu wa ulinzi na usalama mstaafu, lakini sasa ni mwenyekiti wa ADC. Tunaye makamu mwenyekiti wa CCM mzee wetu Philip Mangula. Tunaye makamu mwenyekiti wa NCCR Mama Leticia Ghati Mosore. Mama Mosore, simama wakuone pia hapa, kwa sababu tunao makamu mwenyekiti wa vyama wachache ambao ni kina mama. Kwa hiyo tunawashukuru sana wenzetu wa NCCR kwa kutambua ajenda hiyo. Tuna makatibu wakuu, katibu mkuu wa Chadema Dr. Slaa na katibu mkuu wa NCCR Mageuzi Mheshimiwa Nyambabe. Vivyo nashukuru waheshimiwa wakuu wa taasisi na madhehebu ya dini, waheshimiwa mabalozi na wawakilishi wa mabalozi, waheshimiwa wakuu wa taasisi mbalimbali za kijamii na asasi za kiraia, Waheshimiwa wajumbe wa Baraza Kuu la Uongozi la Taifa la Chama cha CUF ambao ndio wameandaa na kuitisha mkutano mkuu huu. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu wa tano wa taifa wa chama chetu cha CUF. Mkutano mkuu wa sita. Kama naanza kukosea mikutano mikuu mingapi, basi tayari mambo yameshaanza kuharibika. Naomba vile vile nitambue uwepo wa mzee wetu Mheshimiwa Hassan Nasoro Moyo, mwenyekiti wa kamati ya maridhiano. Nafanya utambuzi huu vile vile kwa kumbukumbu ya katibu mkuu wetu wa chama muasisi marehemu Shabani Hamis Mloo, ambaye wakati baada ya msiba wake tukiwa tunaomboleza msiba wake, Mzee Hassan Nasoro Moyo alikuwa ni jamaa yake wa karibu. Pamoja na tofauti za kiitikadi, yeye hakuyachukua hayo. Ule ujamaa wao na urafiki wa siku nyingi uliendelea, na wakati wa mazishi alikuwepo, na tulipokuwa tunaomboleza nyumbani kwa marehemu, katibu mkuu wetu muasisi na vile vile aliyekuwa makamu mwenyekiti, katika yale mazungumzo ya kujiuliza hivi sasa Zanzibar inakwenda wapi, mazungumzo hayo ndiyo chimbuko la maridhiano yaliyopatikana Zanzibar. Ni kazi ya mzee wetu Mzee Nasoro Hassan Moyo. Tunamshukuru sana kwa mchango mkubwa aliotoa katika kuleta maridhiano Zanzibar, na anaendelea kuwa katika kamati ya maridhiano. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, awali ya yote napenda kuchukua nafasi hii kwa niaba ya Baraza Kuu la Uongozi la Taifa kuwakaribisha katika mkutano wetu wa sita wa taifa wa Chama cha Wananchi CUF. Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu mwingi wa rehema na kurehemu kwa kutujalia kuweza kukutana hapa leo katika hali ya afya njema na furaha kubwa, pamoja tukiwa katika dhamira ya kuwaletea Watanzania mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi. Makamu mwenyekiti amenikaribisha, lakini vile vile baada ya kukitumikia mrefu chama cha CUF amesema kwamba katika mkutano mkuu huu yeye hataomba nafasi ya makamu mwenyekiti au mwenyekiti au nafasi yoyote ile kwa sababu ya kutazama afya yake. Mzee Machano ni mpambanaji. Mzee Machano amepoteza kila kitu katika ujenzi wa chama chetu. Mzee Machano alikuwa kamishna msaidizi wa jeshi la polisi. Alikuwa kamisa wakati wa mfumo wa chama kimoja, jeshi la polisi Zanzibar. Kwa kushukiwa kuwa anaunga mkono chama cha CUF au vuguvugu, hata chama cha CUF hakijaanzishwa, vuguvugu la kutaka kuwepo na mabadiliko, aliachishwa kazi na hakupewa stahiki zake. Lakini pamoja na yote hayo, alikuwa mstari wa mbele katika kugombea haki. Yeye ni muasisi wa chama cha CUF. Pamoja na kuasisi chama cha CUF, Katika kila matatizo yakitokea, mtu wa kwanza kukamatwa alikuwa Mzee Machano. Mtu wa kwanza kubambikiziwa kesi alikuwa Mzee Machano. Hata maradhi yaliyompata ni matokeo ya mateso aliyoyapata jela, mateso aliyoyapata akigombea haki ya Wazanzibari, akigombea haki ya Watanzania. Mzee Machano, chama chetu kinatambua mchango wako, na sisi na wewe tutakuwa pamoja. Mimi kama mwenyekiti ambaye namaliza kipindi changu na kama mwanachama wa chama cha CUF, na kwa yule yeyote atakayechaguliwa kuwa mwenyekiti, katika salamu zangu nitakazomwachia ni kwamba Mzee Machano ni kisima cha busara. Kila kiongozi aweze kukitumia kisima hicho cha busara, aweze kuchota hekima, uzoefu na hususan uzoefu katika mapambano dhidi ya CCM toka kwa Mzee Machano. Anaijua CCM, yeye ni kijana wa Afro Shirazi, ni muasisi wa CCM, anajua mbinu zao na anajua namna ya kuweza kuwashughulikia. Tusikose kuchota hekima zake katika kupambana na kuleta haki katika nchi yetu. Nawashukuru sana wajumbe wa mkutano mkuu mliotoka sehemu mbalimbali za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mliotoka Zanzibar, mliotoka Tanganyika na kuja hapa Dar es Salaam. Najua hali ya usafiri ni ngumu, hali ya maisha ni ngumu. Kuna jamaa tulionana nao miezi au miaka mitatu minne kabla, wanakuja wajumbe, lakini bakora za CCM zilivyowacharaza, nimewaamkia shikamoo, wakasema mwenyekiti, umeshatupotea. Hali ya maisha tu ndio maana tuko katika hali hii, lakini bado ni yule yule ambaye ulikuwa tulikutana miaka mitatu iliyopita, lakini maisha yanatupeleka mbio. Pamoja na matatizo hayo, nawashukuru sana wajumbe kuweza kuhudhuria katika mkutano mkuu huu. Waheshimiwa wajumbe, mkutano mkuu ndiyo chombo cha maamuzi cha juu katika chama chetu. Mkutano mkuu ndio unaotoa dira ya nini chama cha CUF kiweze kufanya katika miaka mitano ijayo. Mkutano mkuu ndio unaochagua viongozi wa juu wa chama chetu. Mkutano mkuu ndio unaochagua baraza kuu la uongozi ambalo linafanya kazi ya kukisimamia chama, ya kukiendesha chama kwa niaba ya mkutano mkuu wa taifa. Kwa hiyo wajumbe, mna nafasi muhimu katika mkutano wetu huu wa kuweza kutupa dira, wa kuweza kuonyesha njia ambayo itaifanya chama cha CUF kiweze kufanikiwa kuleta mabadiliko tuyatakayo, tuweze kuleta haki sawa kwa wananchi wote katika nchi yetu. Tunakutana katika mkutano mkuu huu wakati ambapo mabadiliko yametokea. Katika kipindi cha miaka mitano iliyopita kuna mambo mengi ambayo yamefanyika. Palikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa mwaka 2009, uchaguzi ambao kwa kweli haukuendeshwa katika misingi mizuri ya demokrasia, uchaguzi ambao uliwanyima wananchi wengi kuweza kushiriki kuchagua viongozi wao katika ngazi ya kijiji, ngazi ya mtaa, ngazi ya kitongoji. Tulikuwa na uchaguzi mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, uchaguzi wa madiwani, wabunge na rais, uchaguzi ambao pia haukuwa huru wala haukuwa wa haki.
Tume ya Uchaguzi ilitangaza kwamba walioshiriki kupiga kura walikuwa kama milioni 8 na ushei, wakati waliojiandikisha kupiga kura walikuwa karibuni milioni 21. Ni asilimia 42.8 tu ya wapiga kura ndiyo walioshiriki. Lakini tume hiyo hiyo ilitueleza kwamba mwaka 2005 walioshiriki katika uchaguzi ule walikuwa asilimia 72 ya wapiga kura wote, kwamba mwaka 2000 walioshiriki walikuwa asilimia 84 ya wapiga kura wote, na mwaka 1995 walikuwa asilimia 76. Sasa inakuwaje katika nchi ambayo haina vita vya ndani ushiriki wa wapiga kura upungue kwa karibu asilimia 30? Ama chaguzi zote zinachakachuliwa, ama hatuna idadi kamili kweli ya wapiga kura. Alimuradi taratibu zetu za uchaguzi bado zinahitaji kuwepo na uadilifu na daftari la uhakika la wapiga kura. Hili ni tatizo la msingi ambalo linahitaji kutafutiwa dawa. Tunashukuru kwamba tume imetambua na inasema kwamba sasa inaanza mchakato wa kuandika wapiga kura upya, kwamba vitambulisho vya wapiga kura vilivyotolewa sasa havitambuliwi, vinaandikishwa vitambulisho vipya. Lakini jambo la kustajabisha, wakati rais anazindua vitambulisho vya taifa alieleza, nadhani ilikuwa Februari mwaka 2013, alieleza kwamba hivi vitambulisho vya taifa ndivyo vitakavyotumiwa kuwa ndio vitambulisho vya kupigia kura, kwa sababu vinatumia teknolojia nzuri ya alama ya mwili, biometric identification cards. Lakini ghafla, pamoja na tamko hilo la rais, tume inasema na yenyewe inaanzisha utaratibu wake wa kupata vitambulisho vya wapiga kura vinavyotumia alama ya mwili. Sasa hii serikali, rais anasema tunaratibu vitambulisho vya taifa ndio viwe vitambulisho vya kupigia kura ili tupunguze gharama ya kutoa vitambulisho. Tume inakuja na utaratibu wake na yenyewe inasema tunaanzisha vitambulisho vya kutumia alama ya mwili. Kila mmoja anaona miradi hii ni namna ya kupata ulaji alau kidogo. Wanaanzisha taratibu mbalimbali ili waweze kupata ulaji. Linalonistajabisha, tume imesema inahitaji bilioni 293, shilingi bilioni 293 kukamilisha zoezi hili. Lakini ukitazama vitabu vya bajeti vilivyotolewa na serikali vya mwaka huu wa 2014 2015, fedha iliyotengwa kwa tume ya uchaguzi nadhani ni kasma ama voti namba 61. Fedha matumizi ya kawaida ni bilioni 4 na ushe, matumizi ya maendeleo ni bilioni 2 na kiasi, ukijumlisha zote ni bilioni 7.07. Ndiyo fedha ambayo serikali imepeleka ndani ya bunge kuiombea bunge liidhinishe.
Lakini mwenyekiti anasema gharama za uchaguzi za kutoa vitambulisho ni bilioni 293. Fedha hizo zitatoka wapi au zimetoka wapi? Au ni utaratibu ambao unafanyika tusiwe na uhakika kama vitambulisho hivyo kweli vitakamilishwa? Vitambulisho vya NIDA, vitambulisho vya taifa vilipaswa kuwa vimekamilika mwaka 2012. Vimechelewa, lakini mpaka hivi leo watu hawajapata vitambulisho. Imeanza Dar es Salaam, naambiwa labda na Kilosa na wilaya moja nyingine ambako wanafanyia majaribio. Bado vitambulisho vya taifa havijakamilika na utaratibu huu umeanza muda mrefu. Je, ni kweli Tume ya Uchaguzi itaweza kutoa vitambulisho vya kupigia kura katika muda wa kuanzia huu mwezi wa 9? Ndio wanasema wataanza kuandikisha watu, na wamesema watawaandikisha watu kwa wiki mbili. Hivi ni kweli tume hii inaweza ikakamilisha zoezi la kuandikisha wapiga kura ambao ukitazama katika sensa watu watakaokuwa na umri wa miaka 18 na kuendelea hivi sasa ni zaidi ya wapiga kura milioni 23? Je, hili litakamilika? Tuna matatizo ya msingi katika nchi yetu. Waheshimiwa wajumbe wa mkutano mkuu, pamoja na matatizo yote haya, alau kwa upande wa Zanzibar tumeweza kupata serikali ya umoja wa kitaifa. Serikali ya umoja wa kitaifa ambayo na sisi tunashiriki, lakini hatuna kura ya turufu ndani ya serikali ile. Imeweza kuleta maelewano ndani ya Zanzibar. Lakini tunavyoelekea katika uchaguzi na yale matatizo ambayo yamo ndani ya Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar, na hususan kutokuwa na sekretariati ya tume ambayo inafanya kazi kwa uadilifu na weledi, ambayo haina utegemezi wa kisiasa au upendeleo wa kisiasa, bado ni tatizo katika serikali ya umoja wa kitaifa Zanzibar. Na jambo hili la tume na hususan sekretariat ya tume, ikiwa halitashughulikiwa mapema, tukapata sekretariat yenye weledi, yenye uwezo wa kukamilisha matakwa ya sheria, tunaweza pia tukarudi nyuma na tukashindwa kukamilisha azma ya maridhiano ambayo wazee wetu kama Mzee Moyo pamoja na Rais mstaafu Dr. Amani Abeid Karume wameweza kutuletea maridhiano na kuweza kupiga hatua ya kidemokrasia alau kidogo katika upande wa Zanzibar. Wajumbe wa mkutano mkuu na Watanzania wenzangu, changamoto inayoikabili nchi yetu, changamoto ya msingi ni kujenga uchumi, kutumia mali ya asili na rasilimali za nchi yetu ziweze kuleta neema na manufaa kwa wananchi wote. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ambayo ndiyo inayojenga msingi wa kukamilisha changamoto ya kwanza ni kujenga demokrasia ya kweli, kuwa na katiba inayotokana na maoni ya wananchi itakayolinda maslahi ya wananchi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wananchi wa Zanzibar, wananchi wa Tanganyika na wananchi wa Jamhuri hii ya Muungano wetu wa Zanzibar na Tanganyika.
Hizo ndizo changamoto kubwa mbili. Chama chetu kwa muda mrefu kimekuwa kinaainisha dira ya maendeleo kwa wote, dira ya maendeleo kwa wote itakayohakikisha rasilimali na mali ya asili ya nchi inatumiwa kwa manufaa ya wananchi wote. Dira hiyo inahitaji uongozi makini, uongozi ambao unaweza kuwaeleza na kuwahamasisha Watanzania waweze kujituma, waweze kuwa na uhakika rasilimali na mali ya asili ya nchi itatumiwa kwa manufaa yao, waweze kuwa na uhakika juhudi zao za kujiletea maendeleo hazitaporwa, hawawekewi vizingiti vya rushwa mdogo mdogo na ufisadi mkubwa unaozuia maendeleo ya nchi. Jambo la msingi ni kupata uongozi wenye dira, uongozi ulioadilifu, uongozi utakaoona siasa ni mwito, ni mwito wa kuwakomboa wanyonge. Siasa sio mradi wa kujilimbikizia mali, mradi wa kujiongezea umaarufu, mradi wa kuwa Vasco da Gama wa karne ya 21 wa kuvumbua nchi zilizoko katika mabara mbalimbali. Na katika maendeleo yetu ya nchi, wananchi wengi wanategemea sekta ya kilimo.